Blanta. Wewe tumetoka kwa mganga sasa hivi tu pale. Ametugea masharti kwamba tusizungumze wala tusigeuke nyuma. Sasa ngao umefanya nini sasa? Umeshindwa kuvumilia hatua chache tu kutoka hapa kufika nyumbani hapo hapo umeshaanza kuzungumza, umegeuka geuka nyuma. Ah. Wai. Kutembea na wavuta bangi. Sasa tu nipeleka mimi kule. Ah.
Mwanangu umeamua kunipiga?
Hii nikupige mimi?
Tuba.
Hamida. Hamida. Mambo. Kutoka hapa? Siku hizi unadharau eh? Umeona SMS zangu kwenye simu yako? Hizo. Muda wote ulikuwa na simu yako. Kweli?
Ndio.
Sasa labda nikuulize swali moja. Umenipa namba yako na mimi unaniita mpenzi wako kwa niaba gani au kwa nini? Maana siku hizi unakuwa busy sana. Yaani anaweza unakuwa busy sana, yaani tofauti na mwanzo. Kwa sababu hata mwenyewe nakuwa na wasiwasi, yaani kama inakuwa na mabadiliko makubwa sana. Mbona tu mabadiliko yako mimi nashangaa. Sasa kuna tunakuwa hivi.
Si nimwelekeze.
Ah, shukrani.
Inabidi nimwelekeze lakini.
Nyingine.
Ah, hivi wewe.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Halo.
Mambo.
Poa.
Mzima. Mbona kupiga simu wakati wote upokei?
Nilikuwa naongea na kaka.
Uko?
Nilikuwa naongea na kaka.
Yaani ulikuwa unaongea na kaka yako kwenye simu, si ndio?
Ndio.
Ndio hapa wakati tunaona simu kabisa inaita alafu inakatwa.
Wasemaje?
Mbona naona simu inaita alafu inakatwa?
Hamna.
Poa basi njoo huko ambapo tunapokutanaga.
Nimaliza kazi kidogo.
Yaani kila siku una kazi tu ndugu yangu, kila siku una kazi tu.
Sasa hivi nakuja.
Ah, poa nakusubiri basi.
Nilikwambia bado mtoto mdogo sana. Unahisi litakusaidia?
Mzee, sitaki masiara. Mara ya pili nakuona. Hivi mzee unatafuta nini wewe?
Utamwacha yule binti ama unataka kufa?
Simwachi na chochote pale kama unaweza.
Safi sana.
Brother, nisubiri hapo. Niambie dada.
Habari.
Salama vipi? Wewe
Za nyumbani. Zamani wewe kaka Hamida.
Hamida, ndo wewe.
Ah, una habari kama Hamida ndo kana kitege?
Kitege? Kitege ndo nani?
Kaka mmoja hivi mweusi. Na nywele nyingi, sio mrefu sio mfupi sana.
Ni mwenyeji hapa hapa kijijini?
Eh.
Ndio, nishampata.
Alafu kuna mzee mmoja hivi anamsumbua sana dada yako, unamfahamu?
Unajua tuna wazee wengi hapa kijijini. Ni mzee nani huyo ambaye anamfuatilia mimi dada yangu?
Sijui, ila huyo mzee anapenda sana kuvaa shati jeusi alafu na suruali yake kama mchana chana.
Ah, mzee.
Ah, kijana.
Sema siku.
Safi bwana, bali bwana.
Salama, shikamoo.
Marhaba bwana.
Za kushinda.
Ah, safi kabisa.
Eh.
Ah, nilikuwa naomba unisaidie maji.
Maji? Ah. Huyo mzee kuna kipindi alishakujaga nyumbani kuomba maji. Lakini Hamida hukuwahi kuniambia chochote kuhusu huyo mzee.
Ndio hivyo, labda anaogopa.
Hapo umenifumbua masikio binti. Shukrani.
Haya.
Asante sana. Na wewe pia.
Kwani ulikuwa umefika nini?
Ni maongezi tu ya kawaida.
Amani lakini. Sasa twende.